You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni Juni 15 mwaka 2010, rapper Drake aliachia albamu yake ya kwanza, debut album chini ya Cash Money na Young Money itwayo Thank Me Later. Albamu hii ilikuwa na jumla ya tracks 14, na kwenye hizo tracks 14 kuna kazi ambayo alimshirikisha Jay-Z na rapper Lil Wayne itwayo Light Up. Sasa ukisikiliza kazi hiyo ya Light Up ya Drake ambayo amewaweka Jay-Z pamoja na Lil Wayne, verse za Lil Wayne ambazo ni za mwisho kwenye track, anaanza Drake, anafuata Jay-Z na kisha Lil Wayne anasikika kama mtu ambaye alirekodi verse zake kwenye simu, yani sio kwamba alirekodi studio moja kwa moja kutokana na vile ambavyo sauti yake inasikika, lakini sio hivyo. Hata kwenye official music video ya kazi yenyewe Lil Wayne hakutokea, badala yake wakamweka mrembo ambaye akawa na speed hizo bars, lakini pia akijifanya kama anachana kwa kutumia simu kuweza kutengeneza uhalisia wa namna ambavyo verse za Lil Wayne zinasikika kwenye kazi husika. Sasa wiki hii rapper Lil Wayne amefanyiwa mahojiano kupitia television inaitwa TV1 huko nchini Marekani kwenye session itwayo Uncensored na Missy Elliott, and wamezungumzia mambo mbalimbali, lakini sasa rapper huyu akaulizwa kama aliwahi kubahatika ni kipindi ambacho kwa behind bars mwaka huu 2010 kurekodi verse akiwa jela na kuweka wazi kuwa single hiyo ya Light Up ya rapper Drake alifanya hivyo, yani kuwa kipindi ambacho alikuwa akitumikia kifungo mwaka huu 2010 baada ya mwaka 2009 mwishoni kukutwa na hatia ya kumiliki silaha kinyume cha sheria. Ilikuwa ni kwenye maandalizi ya kuelekea kutoka kwa album ya Thank Me Later. Msanii wake ni debut album, album ya kwanza chini ya Young Money, na hakutaka itoke hivi hivi, kwani tayari verse za Drake na Jay-Z kwenye Light Up zilikuwa tayari, lakini Lil Wayne alitaka kuhusu kwenye ukazi, na sehemu ambayo alikuwa akitumikia kifungo chake ni Rikers Island. Hakukuwa na studio ambacho alikifanya. Sasa alirekodi verse zake kwa kutumiwa beat kwa njia ya simu. Missy Elliott akamuuliza kuwa uliwezaje, na kusema kuwa ambacho alihitaji ni utulivu tu wa watu ambao walikuwa wamemzingira kwenye gereza hilo, lakini sio hivyo, alipata msaada wa wale walinzi wa jela husika, na kutokana kuwa ni mafan wa rap, so ilikuwa ni rahisi, kwani wao wenyewe waliweza kuact kama engineers. Yani kipindi ambacho alikuwa akirekodi hizo verse kwa njia ya simu, alipata msaada wa wasimamizi wa jela kuhakikisha kuwa anakamilisha kile ambacho alipaswa kukifanya kwenye kazi hiyo ya msanii wake Drake. So hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa mpaka kazi hiyo, verse za Drake pamoja na Jay-Z kusikika vizuri, lakini ukizisikiliza verse za Lil Wayne ni kama kuna pop-up sound, yani kuna namna ambavyo hazisikiki vizuri na ni kwa njia ya simu, yani alirekodi verse zake kwa njia ya simu, lakini hata album mpaka inatoka hakuwa ametoka jela, mpaka video ya kazi hiyo inatoka alikuwa bado yuko behind bars. Msikie hiki ambacho Lil Wayne anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Manager.
Did you record something at Rikers?
Mm-hmm. On the phone. It was an interesting day. I remember I had to make sure everybody was in their cells by a certain time that night because I couldn't have no, it's not a studio.
Right.
And so to have it quiet enough for me to actually get a real verse off and with takes and all that. You know how much I had to work to get them to stand their cell that day?
Yeah, you gotta do a movie.
I think I probably won every Uno game, everything you want to play. I won all that shit.
And they would really be quiet while you.
I won. You got to. Yeah. I won their phone time.
Wow. Now the guards, they.
Guards, the guards was, that's New York. You know, that's, they love rap.
Right, yeah, yeah.
They was damn near acting like engineers and everything. They was down there like, y'all gonna be quiet this, y'all gonna be quiet this bitch. That boy about to do a verse. They was making sure, hey, 22.
Hey.
Hey, 20, cell 22. All right, we working.